E bwana, mambo vipi kaka?
Mambo poa, mambo poa mtangazaji.
E bwana, mtani anatamba mtaani, anafanya sherehe baada ya kupoteza kwa kipigo cha goli 3 na Tabora. So kwa wao ni sherehe kubwa sana na wanaomba kwenu nyinyi matokeo yazidi kuwa mabaya.
Ndugu mtangazaji, siku zote adui yako muombee njaa. Adui yako huwezi kumwombea shibe hata siku moja. Hawa ndugu zetu wanaotamba wanatamba kwa sababu, na hatuna sababu ya sisi kwa nini kuambia wasitambe, kwa sababu walikuwa na hamu ya furaha, walishashindwa kupata furaha kupitia wao kwetu. Leo wanaipata furaha kupitia vyanzo vingine, waache watambe, sababu mimi sijafungwa na Simba. Mimi narudia, hata ulipokuja nikwambia Mula, mimi Simba nimemfunga mara 4 mfululizo. Nimemfunga goli 5, nikamfunga goli 2, nikamfunga goli 1, akajifunga mwenyewe goli 1. Akatoka na hapo akaenda kwenye vyombo vya habari. Wengine wakajinasibu wazee, sio nini, lakini kumbe sio wazee wala nini, njaa tu zilizowashika ndio wameenda kwenye media. Na wala hawatambuliki kwenye klabu ya Simba. Sasa leo mimi kufungwa na Azam wao kutamba, au nimefungwa na Singida, mimi sioni ajabu.
Tabora, Tabora, Tabora,
Na Tabora, mimi sioni ajabu. Lakini wajue kwamba mimi ni na timu iliyo bora. Na siku zote mtu yeyote mwenye mafanikio lazima anapoanguka watu waseme umeona alikuwa anajidai. Kwa hiyo wao wana haki ya kufanya hilo.
Lakini wamepata sehemu ya kujifariji,
Si ndio maana nikwambia mtangazaji, adui yako muombee njaa. Wao sisi tushakuwa adui zao na hawapendi mafanikio yetu, na mafanikio hayapatikani kwa maneno tu bra bra. Timu lazima uziandae, utafute wachezaji waliokuwa bora, wafanye mazoezi, uwe na kocha bora, ndio unapata mafanikio. Mafanikio hayaji kama vile unavyoziona nyanya sokoni. Sababu leo muuza nyanya yeye anategemea kuchagua nyanya bora, lakini hajui kwamba nyanya zile bora zimetokana na mkulima aliyoandaa lile shamba na kupata zile nyanya. Kwa hiyo wao Simba wanapenda tu mafanikio, lakini kuandaa vivyo bora hawawezi. Wachezaji wao siku zote nakwambia wanachukua wachezaji wale ambao walikuwa wanachoma matunda huko, hawajulikani hata wametoka ligi gani. Alafu leo unakuja hapa unataka kupata matokeo, unayapataje matokeo hayo? Kila jambo lina maandalizi yake. Sisi Yanga tumeandaa timu, tuna wachezaji ambao wako kwenye quality ya ligi yetu, na ndio maana tunafanya vizuri. Sasa mimi kufungwa na Tabora, wao wanafurahia. Ule mpira ni mchezo wa makosa. Tumeingia pale, wachezaji wetu muhimu, wengine wana injury, wengine wamepata red card.
lakini mna kikosi kipana.
Ndio maana nakwambia hivi, na mimi kikosi kipana ninacho. Mimi na madefender karibuni 4. Lakini ukiangalia nimeingia kwenye mechi ile, Jobu ana yellow, Baka ana red. Ukimwangalia Mwamnyeto ndo aliocheza. Mimi nimekuja kumchezesha Aucho namba 4. Nimemchezesha Azizi Andambwile amepata injury dakika 9. Unategemea nini kinachoendelea pale? Nimemchukua Aucho kaja kucheza namba 4. Wenzetu wametuini kutokana na mfumo tuliokuwa tunatumia, na sikuwa na mchezaji mwingine wa kukava. Kwa hiyo mimi nasema imefungwa, lakini naangalia mechi zijazo. Mimi naangalia mechi zijazo, hata ikuja mbele mimi ndo najua napambana naye vipi, kwa sababu nina kikosi kipana na uwezo ninao, na mwalimu wangu ameona utamu wa ligi na ubaya wa ligi. Lazima atakaa kwa mwalimu ambaye mwenye akili kama yule, maana huwa ule upala ule haukuja wasiwasi.
Kwa sekeseke lililokuwepo sasa hivi, unafikiri klabu bingwa, kwa sababu mmemaliza vibaya raundi hii, mnaenda kucheza mashindano ya klabu bingwa mechi inayofuata, unafikiri Gamondi yupo kwenye kikosi, atasalia?
Mimi nikuhakikishie, mimi naomba nikuhakikishie, sisi au mimi ni kiongozi wa tawi, na kama mwenzangu aliyotoka hapa amesema, sisi hatuna taarifa hizo unazosema kwamba yeye hatosalia au anasalia.
Lakini ana mwenendo mbaya wa matokeo.
Mwenendo mbaya katika mechi 10 kuharibu mechi 2 sio mwenendo mbaya. Kwani Ulaya kuna timu zinafungwa mechi 5. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuna tabia, na kwa bahati nzuri Yanga sio timu ya bla bla. Umefungwa mechi moja mbili unafukuza kocha. Ligi mzima unafukuza makocha 4 5.
Yanga wako hivyo, lazima mpaka ifikie kocha kumfukuza, maana yake kuwa na sababu za msingi. Kufungwa mechi moja mbili ni sehemu ya mchezo, ila isipokuwa sisi washabiki tunapenda tu matokeo, lakini hatuangalii. Mwalimu jukumu lake ameshalimaliza, watu wamekwenda uwanjani na wale pia walijipanga, hawakuja kwamba kuja hapo kuja kufungwa, walikuja nao wapate matokeo.
Umemsikia msemaji wenu aliyekuwa msemaji wenu wa zamani Haji Sunday Manara?
Amesemaje? Mimi sijasikia bwana.
Manara anasema hana mawasiliano na injinia na wala hajai kuzungumza naye zaidi ya miezi miwili sasa hivi. Ni tofauti na zamani.
Sasa mtangazaji, hilo ni jambo la mtu binafsi na mtu, kwa sababu leo tukizungumzia Manara amewasiliana na nani, ameongea na nani, tutakuwa tunatoka kwenye mpira. Maanake hayo ni maisha ya mtu binafsi, Manara na injinia.
Hauoni kama kaja kuchochea sekeseke kuongeza moto zaidi kwenye hili sakata la matokeo mabovu ya Yanga?
Kwenye nini sasa? Wakati mpira Manara hachezi mpira bwana. Manara ni mwanachama wa Yanga. Manara alikuwa afisa wetu wa habari. Manara anafanya kazi GSM.
Anasema alipofunguliwa alienda Avic Town, lakini Gamondi alimwambia wewe unanisema mimi vibaya.
Wewe unayo clip unaosema Gamondi kwamba anamsema vibaya?
Manara alikuwa anazungumza hayo leo,
Hayo ni maneno tu ya bla bla ambayo watu wanapenda kuyaongea na kuyakuza. Lakini Haji Manara ni mwanachama wa Yanga Sports na ana haki zake zote pale Yanga Sports. Sasa kama watu wanatafuta maneno ili waone Manara anaharibu, Manara sasa kwenye mtego huo hawezi kumpata.
lakini kazungumza mwenyewe Manara leo.
Basi mimi nafikiri kama amezungumza, tutaona, tutasikia, lakini kwamba Manara ni mshabiki na ni mpenzi na mwanachama wa Yanga Sports na tunamtambua.
Unaionaje sasa timu yako inaenda kushiriki mashindano ya kimataifa, mechi inayofuata unaiona wapi?
Mimi bwana, labda nikwambie kwa sababu kwamba nina historia na mechi ya kimataifa, sina wasiwasi na mechi za kesho kutwa, kwa sababu kwanza nina hakika kikosi changu chote kitakuwa kimekamilika, nina hakika ya hilo. Lakini pia mwalimu anayafanyia kazi mapungufu ambayo ameyaona kwenye michezo miwili ili turudi kwenye fomu, na kwa sababu ninawaamini wachezaji nilio nao, wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha matokeo wakati wowote na muda wowote. Nina imani yangu kubwa, na niwaombe wapenzi na washabiki wa Yanga Sports wafike tarehe hiyo 26, 27 kwenda kuiangalia Yanga Sports Benjamin Mkapa. Na mimi nikiwa kama kiongozi wa wakali wa Mzinga nitahakikisha Mwenyezi Mungu akituweka hai, tutakwenda uwanjani kuishangilia Yanga Sports ili iweze kupata matokeo.
Shukrani bwana.
Lakini kabla hiyo shukrani yako, mimi nataka niseme jambo moja. Sisi watu wa Yanga na washabiki na wapenzi, tujitahidi kulipia kadi zetu za wanachama ili klabu yetu iweze kupata mafanikio, kwa sababu haya mafanikio tulionayo sasa hivi yanatokana na malipo ya kadi zetu. Kaza wewe kama mwanachama hulipi kadi, alafu leo unalaumu Gamondi aondoke. Gamondi bila wewe kulipa kadi yako 24,000 kwa mwaka hawezi kudumu Jangwani. Kwa hiyo sisi kama wanachama na wapenzi na washabiki, wale ambao wenye matawi, viongozi, washabiki ambao wako wenye matawi walipie kadi zao ili tuweze kuendeleza Yanga yetu iliyokuwa bora. Tusiwe Yanga tu unasema wewe Yanga, afu wewe Yanga unaichangia nini? Unataka matokeo bora wakati wewe ubora uchangii. Sasa hili mimi naomba kwamba wanachama na washabiki tulipie ada zetu kwa wakati. Mimi nafikiri mtangazaji, hilo ndio jambo langu la mwisho kwako, ili ujumbe uwafike kwa wengine. Tulipie kadi zetu ni 24,000.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana bwana, karibu sana Wakali wa Mzinga.